Karibu katika makala maalum inayohusianayo na michezo ya Euro ambayo ni kwa mwaka limetangaza orodha ya wachezaji 10 wa kuwatizama kwa karibu sana katika michuano hii. Mchezaji wa kwanza akiwa ni Jude Bellingham ambaye ni mchezaji wa Real Madrid lakini ni mzaliwa wa taifa la England. Lakini Florian kutoka Ujerumani, Xavi Simons kutoka Netherlands, lakini Rasmus kutoka Denmark, Kevin De Bruyne kutoka Belgium, lakini Kenan kutoka Turkey, Lamine Yamal kutoka Spain, Phil Foden kutoka England, lakini Kylian Mbappe kutoka Ufaransa, mchezaji ambaye amesign ndani ya Real Madrid hivi karibuni, Josko kutoka Croatia. Lakini michuano ya Euro 2024, kuna timu au kuna ligi ambazo zimewakilishwa na wachezaji wengi zaidi katika michuano hiyo. Miongoni mwa ligi hizo ni Premier League ambayo imeingiza wachezaji 96, lakini Serie A 92, Bundesliga wachezaji 75, La Liga 57, lakini Ligue 1 29, Turkish wachezaji 26, Czech First Division wachezaji 21. Lakini miongoni mwa taarifa ambayo ilikuwa ni ya kushtua kuelekea kuanza kwa michuano ya Euro 2024 ni kutoka katika timu ya taifa la Uholanzi ambayo imepata pigo baada ya kiungo wake Frenkie de Jong kuripotiwa kuwa atakosa michuano hiyo kutokana na kutokuwa fiti baada ya kuwa na majeruhi kwa muda mrefu. De Jong alikosa michezo ya mwisho wiki hii ya msimu wa 2023-24 katika klabu yake ya Barcelona kutokana na tatizo la kifundo cha mguu, hali iliyomfanya akose michuano ya Euro 2024 inavyotarajiwa kuanza kulindima kuanzia Juni 14 nchini Ujerumani. Kambi ya Uholanzi imekuwa ikifanya kazi ya kumfanya De Jong kuwa fiti kwa ajili ya kuanza kwa mashindano, huku kiungo huyo wa zamani wa Ajax akikiri kuwa yuko tayari kuhatarisha utimamu wake kwa kucheza michezo ya Euro 2024, lakini sasa imeshindikana kutokana na mchezaji huyo kuwa bado hayuko fiti kwa ajili ya mashindano hayo. Mimi naitwa Rahim Mohamed na hii ni Malekela Online TV. Karibu kwenda kusubscribe katika YouTube channel yetu Malekela Online TV, lakini Instagram kama Malekela Online TV. Sisi ni Voice of Mtwara. Karibu sana.